Somo letu ni kuhusu kukiri maneno ya ushindi. Kiri ahadi za Bwana katika maisha yako juu ya uzao wako. Kiri ahadi za Bwana katika maisha yako juu ya uzao wako. Kabla tujaendelea, weka mkono wako kwenye tumbo huku ukikiri maneno haya juu ya uzao wako. Weka mkono wako tumboni huku ukikiri maneno haya juu ya uzao wako. Namba 1, sema maneno haya: wazao wangu watakuwa hodari duniani. Wazao wangu watakuwa hodari duniani. Rudia tena. Wazao wangu watakuwa hodari duniani. Wazao wangu watakuwa hodari duniani. Rudia tena. Wazao wangu watakuwa hodari duniani. Mstari Zaburi 112 mstari wa kwanza hadi wa pili a inasema, haleluya, heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Wazao wake watakuwa hodari duniani. Rudia tena. Haleluya, heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Wazao wake watakuwa hodari duniani. Rudia tena. Haleluya, heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Wazao wake watakuwa hodari duniani. Namba 2, kizazi changu kimebarikiwa. Kiri tena, kizazi changu kimebarikiwa. Rudia tena, kizazi changu kimebarikiwa. Kizazi changu kimebarikiwa. Maana ya ukiri huu, manake watoto wako, wajukuu wako na vitukuu vyako wote wamebarikiwa kwa kupitia wewe Mkristo uliyemwamini Yesu na kumtumaini yeye na kuliamini neno lake. Wewe umebarikiwa pamoja na kizazi chako. Mstari Zaburi 112 mstari wa kwanza hadi wa pili b. Zaburi 112 mstari wa kwanza na wa pili b. Biblia inasema, haleluya, heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Rudia, haleluya, heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Kizazi cha wenye adili, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Namba 3, nyumbani mwangu mna utajiri na mali. Rudia kukiri. Nyumbani mwangu mna utajiri na mali. Nyumbani mwangu mna utajiri na mali. Nyumbani mwangu mna utajiri na mali. Rudia tena. Nyumbani mwangu mna utajiri na mali. Rudia tena. Nyumbani mwangu mna utajiri na mali. Mstari Zaburi 112 mstari wa kwanza na wa 3a. Biblia inasema, haleluya, heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Nyumbani mwake mna utajiri na mali. Kiri pamoja nami mstari huu. Haleluya, heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Nyumbani mwake mna utajiri na mali. Rudia tena mstari huu. Zaburi 112 mstari wa kwanza na wa 3a. Haleluya, heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Nyumbani mwake mna utajiri na mali. Pointi namba 4. Kile maneno haya ya ushindi. Mimi ni wa Kristo, sitashindwa kamwe na nitakumbukwa milele. Rudia tena. Mimi ni wa Kristo, sitashindwa kamwe, nitakumbukwa milele. Zaburi 112 mstari wa 6 kutoka katika Biblia Tafasiri Habari Njema. Mwadilifu hatashindwa kamwe, huyo atakumbukwa milele. Mwadilifu hatashindwa kamwe, huyo atakumbukwa milele. Mwadilifu hatashindwa kamwe, huyo atakumbukwa milele. Pointi namba 5. Sitaogopa mabaya, moyo wangu u imara nikimtumaini Bwana. Sitaogopa mabaya, moyo wangu u imara nikimtumaini Bwana. Rudia tena. Sitaogopa mabaya, sitaogopa habari mbaya, moyo wangu u imara nikimtumaini Bwana. Mstari Zaburi 112 mstari wa 7 mpaka wa 8. Hataogopa habari mbaya, moyo wake u imara ukimtumaini Bwana. Moyo wake umethibitika, hataogopa. Hata awaone watesi wake wameshindwa. Hataogopa habari mbaya, moyo wake u imara ukimtumaini Bwana. Moyo wake umethibitika, hataogopa. Hata awaone watesi wake wameshindwa. Ubarikiwe sana.